Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Jumuiya ya Afrika Mashariki na mipango ya utekelezaji waliojadiliwa katika mkutano wa zama zijazo.
Jinsi ambayo tunaendelea kwa sasa itatuambia ni jinsi gani tutaendelea pale siku za usoni.
Na leo katika mashinani tunakwenda Geneva, Uswisi kupata kauli ya mwandishi wa habari kutoka Tanzania aliyeshuhudia utendaji kazi wa Baraza la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu. Karibu. Leo ni Jumanne ya tarehe 8 ya mwezi Oktoba mwaka 2024. Mwenyeji wako ni mimi Flora Nducha kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Leo katika mada kwa kina tutakuwa na katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kwanza tupate muhtasari wa habari unawasilishwa na Assumpta Massoi.
Asante Flora. Naanzia Mashariki ya Kati ambako mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP nchini Lebanon, Matthew Hollingworth, anasema kilichokumba taifa hilo katika kipindi cha wiki za karibuni kinatisha kwa minajili ya uharibifu na ukimbizi wa ndani. Zaidi ya watu milioni 1.2 wamefurushwa hasa kusini mwa Lebanon na viunga vya mji mkuu Beirut. Watu wanakimbia huku na kule, kukiwa na notisi ya saa chache kabla ya kurushwa kwa makombora kutoka Israeli ambayo inakabiliana na wanamgambo wa Hezbollah.
There's now 973 formal shelters inside Beirut in the north of the country, with more than 200,000 people living there registered.
Kwa sasa kuna makazi rasmi ya muda 973 Beirut na kaskazini ambamo yamefurika, kwani zaidi ya watu 200,000 wamesaka hifadhi. Hii leo huko Geneva, Uswisi, kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu Volker Turk amehutubia Baraza la Umoja wa Mataifa la haki za binadamu na kuzungumzia hali mbaya ya haki za binadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, akitaka jamii ya kimataifa iamke na imalize ghasia zinazoendelea mashariki mwa nchi hiyo zikichochewa na mzozo wa kikanda, usimamizi dhaifu na uporaji wa rasilimali, mambo ambayo amesema yamechosha wananchi kwa miongo kadhaa. Ametolea mfano vitendo kama vile ukatili wa kingono na mashambulizi dhidi ya raia vinavyofanywa na makundi yaliyojihami wakiwemo waasi wa M23. Natamatisha na tahadhari iliyotolewa leo na shirika la Umoja Mataifa la utabiri wa hali ya hewa WMO ya kwamba kimbunga Milton kinatarajiwa kusababisha madhara makubwa kitakapopiga pwani ya jimbo la Florida kusini mwa Marekani kesho Oktoba 9, eneo ambalo bado halijamalizana na madhara ya kimbunga Helene kilichopiga eneo hilo chini ya wiki mbili zilizopita. WMO inasema kimbunga Milton inatarajiwa kuwa na pepo zinazovuma kwa kasi ya kilomita 250 kwa saa. Joto la bahari linachochea ukali wa kimbunga hicho, imesema WMO. Mwisho wa muktasari wa habari.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani na tutakuwa naye Chelu Matuzia kutoka shirika la utangazaji Tanzania TBC. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Government must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي رفيع.
UNNews.
Unafuatilia habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni mbalimbali wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, makala na habari kwa picha. Mimi ni Flora Nducha. Basi tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Mnamo mwaka 2020 Umoja wa Mataifa ulipotimiza miaka 75 tangu kuanzishwa, pamoja na maadhimisho wakati huo, ulimwengu ulianzisha mazungumzo ya kimataifa kuhusu matarajio na hofu kuhusu zama zijazo. Huo ndio ukawa mwanzo wa mchakato ambao hatimaye miaka 4 baadaye, hivi majuzi, umefanyika mkutano wa zama zijazo. Lakini kwa kuwa mikutano na mipango mingine ilishafanyika katika siku za nyuma, je, huu nao unaweza kuwa ni mvinyo wa zamani katika chupa mpya? Kwa hiyo hakutakuwa na mchango mkubwa chanya kwa dunia? Kuyajadili haya na mengine baada ya mkutano huo wa zama zijazo kukamilika hapa jijini New York, Marekani.
Arnold Kayanda wa idhaa hii aliketi na katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Veronica Nduva ambaye alishiriki mkutano huo.
Kwa maoni yangu, si kweli ya kwamba ni mvinyo mzee katika chupa mpya, kwa sababu huu mkutano ulikuwa kabisa uko na malengo ya kuzungumza ikitilia maanani changamoto ambazo tumekuwa nazo duniani. Kumekuwa na changamoto ya magonjwa kama vile COVID-19, kuna changamoto za vita baina ya nchi tofauti, kuna changamoto za ubadilifu wa hali ya anga, tabia nchi, na ni hayo maswala ambayo yamezungumziwa. Kuna changamoto pia ya teknolojia ambayo imeweza kuja kwa haraka sana na ni jinsi gani ambayo itatumika. Sababu kwa hivyo kwangu mimi haya mazungumzo yametoa fursa safi ya kwamba nchi zitazungumzia na kujipanga ili tuweze kuendeleza haya malengo yetu kwa njia ambayo ni ya ustadi, lakini pia tukilenga maeneo or kama vile jinsi ambayo tunaendelea kwa sasa itatuambia ni jinsi gani tutaendelea pale siku za usoni.
Katika mikutano kama hii kila mtu sasa anaenda kutekeleza kwa namna yake. Nyinyi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki mnaona kuna fursa gani mnaweza kuzitumia ili kuwezesha kusongesha maendeleo endelevu?
Katika jumuiya, maendeleo endelevu yote ambayo yananakiliwa hapa katika Umoja wa Kimataifa yanatugusia sisi sote kama nchi patanishi katika jumuiya. Kwa hivyo iwe ni masuala ya elimu, iwe ni masuala ya afya, iwe ni masuala ya teknolojia, iwe ni masuala ya tabia nchi, yote yanatulenga sisi. Kwa hivyo mwanzo sisi wenyewe kuwa hapa inamaanisha tunatilia maanani hayo malengo. Ya pili, tunaweza kujifunza kutoka yale mazungumzo yanaendelea katika jukwaa kule na kupata masomo ambayo tunaweza kuyachukua na kuyapeleka kule katika kanda. La tatu ni kwamba mimi niko hapa ama jumuiya iko hapa kama kanda, lakini kuna ile Afrika, Umoja wa Afrika. Lazima tuungane na haya mazungumzo yanatupa fursa mzuri ya kuungana na kujadiliana na kuwa na mpango mmoja ambayo tutaweza kuendeleza haya malengo.
Hili la mwisho, japokuwa kwa kweli lina umuhimu mkubwa.
Naam.
Takwimu za Jumuiya ya Afrika Mashariki zinaonyesha kwamba wewe ni mwanamke wa kwanza kuwa katibu mkuu wa jumuiya hii. Imekuwepo kwa miaka mingi. Mnafanya nini Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhakikisha kwamba wanawake wanapata nafasi za juu katika kufanya uamuzi wa ulimwengu?
Naam, asante kwa sababu vile umesema jumuiya imekuwa kwa miaka mingi, imekuwa karibu robo ya century. Karne, imekuwa karibu robo ya karne. Mwezi wa 12 tutakuwa tukisherehekea miaka 25 tangu uanzilishi wa jumuiya. Na katika kusema hivi, jumuiya iko na kwa jumla wakazi milioni 300. Katika hao wakazi wote utapata 50% karibu itakuwa ni wanawake, 50% itakuwa ni wanaume. Swali la muhimu ni hili, basi mbona nafasi na fursa zisiwe hivyo hivyo kwa usawa? Na ni kwa hayo ambayo nchi zote patanifu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki zinatilia maanani mambo ya usawa wa kijinsia. Na tunaona hayo katika sera bunifu ambazo ziko. Tunaona hiyo kwa nafasi ambazo zinatolewa. Ukiangalia nchi kama Rwanda, nafasi nyingi za uongozi hata katika maeneo ya ngazi ya juu ya serikali imetolewa kwa wanawake. Ukiangalia Tanzania imemtoa rais ambaye ni mwanamke katika hiyo eneo ya Afrika, na nafikiri wachache mno hata nchini yote Afrika kuwa na hiyo fursa. Kwangu sasa, kugeukia kwangu, imepata hiyo nafasi pia ya kuwa mwanamke wa kwanza kuwa katibu mkuu wa jumuiya. Hiyo ni kukuonyesha ya kwamba Afrika Mashariki inachukua masuala ya wake kwa waume kwa usawa, na tunaendelea kubadilisha tamaduni kwa mifano ya kupewa nafasi kama sisi. Kwa hivyo jukumu letu sisi ambayo tumepewa nafasi ni kuwa na utendakazi ambao ni wa maana, ambao utaweza kutoa Yale mafikira ya kwamba mwanamke hawezi yale mwanaume anaweza, na kusimama ya kwamba anachoweza mwanaume ataweza vile vile mwanamke. Kwa hivyo kwangu nasherekea, nashukuru kupata hiyo nafasi kuwa katibu wa kwanza kutoka kuwa mwanamke kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, watatu kutoka nchi ya Kenya, na nafikiri pia kwa miaka kidogo wamenishinda.
Wewe ndio katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwenye umri mdogo zaidi kuliko wengine watangulizi wako,
Nitasema kitu kama hiyo, ambaye sina umri mdogo mimi mwenyewe, lakini nikiangalia kulinganisha na watangulizi wangu, naam, ni hivyo.
kulinganisha na watangulizi wako. Hiyo pia inakupa mzigo mzito, kwa sababu vijana wanakuamini kwamba sasa tuna uwakilishi wa mtu ambaye anafikiria kama sisi.
Kidogo nitasema niko hapo katikati, nitafikiri kidogo kama vijana kwa sababu nao kwangu, nitafikiri kidogo kama wazee nao kwa jamii, nitafikiri kama mwanamke, lakini nitafikiri kama jumuiya. Kwa hivyo nafikiri niko mahali pazuri, tuseme hivyo, niko mahala pazuri kiteknolojia, kielimu na pia katika ile utendakazi ambao nimekuwa nao hata kufikia hapa, kwa sababu unajua kabla ya kuteuliwa kwangu pia nilikuwa katibu mkuu mtendaji katika Jamhuri ya Kenya.
Sifa hizo bila shaka zinaleta matumaini kwa wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Nashukuru sana na najivunia kuwa mwanajumuiya.
Asante sana.
Asante.
Asante sana Arnold Kayanda kwa mahojiano haya na kila la heri katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Veronica Nduva. Na sasa ni wasaa wa mashinani. Kwa kipindi cha siku 5, waandishi 15 wa habari wanawake kutoka Afrika ikiwemo Tanzania walikuwepo Geneva, Uswisi ili kushiriki programu ya kushirikisha waandishi wa habari wapate uelewa wa kazi za Baraza la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu. Miongoni mwao ni Chelu Matuzia. Huyu ni mwandishi wa habari mwandamizi kutoka shirika la utangazaji Tanzania TBC, ambaye anasema alichojifunza wakati wa ziara hiyo.
Nilichojifunza ni kwamba masuala ya haki za kibinadamu ni masuala mtambuka, ni masuala ambayo sikuwa nayafahamu kwa ukubwa wake, lakini sasa naelewa kwamba tunapozungumzia haki za kibinadamu hatuzungumzii tu labda nchi zile zenye vita au watu ambao wanapata shida kwenye masuala ya vita au njaa, lakini tunazungumzia hata tunapozungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi tunazungumzia haki za kibinadamu. Lakini hata tunapozungumzia masuala ya afya tunazungumzia haki za kibinadamu. Tunapozungumzia masuala ya jinsi tunazungumzia masuala ya haki za kibinadamu. Kwa hiyo nimefahamu kwamba haki za kibinadamu ni swala mtambuka, sio swala moja, na ni swala ambalo huwezi kujifunza kwa siku moja. Inabidi ujifunze kila siku polepole mpaka utakapofahamu na kupata uelewa mpana zaidi.
Asante sana Chelu Matuzia na kila laheri katika kuelimisha ulichojifunza. Basi nami nakunja jamvi hii leo, lakini tukutane tena Alhamis kwa jarida lingine la video. Na kwa upande wa vipindi vyetu vya redio, kumbuka vinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Kwa hiyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari hizi pamoja na nyinginezo za video kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa X ni HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN kupitia Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea habari hii za Umoja wa Mataifa, jina langu ni Flora Nducha na kutakia amani na kwa heri kutoka hapa NewYork, Umoja wa Mataifa.